Bana, haya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye FiziEmpire TV Online. Maana nataka DMS Boy, the bad boy killer aka mtoto wa Mama Eloge. Na siku ya leo tupo mjini Uvira. Tumekutana kati moja na wasanii ambao wanafanya vizuri sana ambao anajulikana kwa jina la Prof Mirror. Inakuwaje bro?
Bana, niko fresh.
Ya kitambo sana lakini.
Watasema ni madawa.
Nadhani ndo mara kwanza unapea kwenye kipindi chetu au kwenye TV yetu ya FiziEmpire. Kwanza unafeel vipi?
Ya, hii ni mara ya kwanza kabisa. Lazima nijisikie fresh kukutanana na mtu mkubwa kama wewe kwenye interview, sio kitu cha kawaida.
Asante sana. Yeah.
Kwa hiyo ni lazima nijisikie niko sawa. Ya, nategemea watu wataenjoy.
Yeah, nadhani kila ngoma yako tukisikia unasemaga mbegu ndogo huzaa mti mkubwa. Hii tafsiri yake ni nini?
Mbegu ndogo inayozaa mti mkubwa.
Yeah.
Ya, mbegu maanake natakaga nioneshe watu kama ni mwanamuziki ambaye labda ukimwangalia tu kwa kawaida, kwa macho ya kawaida tu unaweza hata ukadharau.
Yeah.
Lakini ukiangalia sasa kiundani mashairi ambayo yanakuja huko ndani sasa ndo mashairi ambayo yanakuwaga yanaelimisha watu wakubwa kunizidi, watu wakubwa, manake vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mbegu ndogo inayozaa mti mkubwa. Ni kijana mdogo lakini ana vitu vingi sana, ni mtoto mdogo lakini ana vitu vingi sana kichwani mwake. Yeah.
Yeah, mimi nadhani mimi nawaga mfuatiliaji mzuri sana wa muziki, hasa vile hata muziki wako. Mimi nadhani muziki ambao umefanya watu wakuelewe zaidi ilikuwa ni muziki unaitwa Kesho. Ni muziki ambao umefanya hiti, umemtambulisha sana Mirror kwenye tasnia au kwenye ulimwengu wa muziki.
Okay.
Kipindi una rekodi ile wimbo, kipindi unatoka kwenda studio, je, ulikuwa unahisi kabisa ile ngoma itakuja kuwa hiti?
Kwanza ile ngoma ni ngoma ambayo kipindi naenda rekodi ni ngoma ambayo nilifanyiaga Bukavu kwa Matt Pro.
Yeah.
Wakati nilikuwa naenda rekodi ile ngoma, nilikuwa naenda tengeneza ngoma ambayo inaitwa Kichefuchefu.
Yeah.
Kongo huruma, RDC Kichefuchefu ndo ngoma ambayo nilikuwa naenda tengeneza. Nilipofika studio pale tukatengeneza, tukarekodi kawaida tu.
Yeah.
Tulipomaliza, Matt Pro akaniambia, mwanangu, uimbaji wako naufurahia sana. Tofauti na yule ulionilipa, kama unaweza kuwa na ngoma nyingine tu ambayo unaweza ukaimba nini, ifanye tu kwa bure nini.
Fanya.
Kwa nafurahia nikifanya na wewe kazi zingine nitajisikia fresh. Sasa ndo nikawa nikafikiria hii ngoma ya sasa hivi naitoa wapi sasa? Nikamwambia okay poa, nisaidie basi hata dakika kama ngapi hivi.
Yeah.
Ya Matt Pro akaniambia sio mbaya, fanya mambo yako ukimaliza nishtue. Kwa naweza nikakwambia ile ni ngoma ambayo sikuandaaga, sikusemaga eti najipanga niende ni rekodi nini, hapana. Nilifanyaga kama mamida kama masaa kama mawili matatu hivi naiandaa, nikamwambia Matt, bwana namaliza. Matt akaniambia okay sio mbaya, ndo akaniweka kwa Daddy Pro, ndo akamwambia Daddy
Yeah, akafanya Daddy Pro ambaye iko sasa kwenye studio za FiziEmpire tunatumika naye.
ya siku hizi nasikia anatumika FiziEmpire huko.
Yeah.
Yeah. Daddy akaniambia, akamwambia Daddy tumika na Mirror. Sema sasa huyu Daddy naye ndo mtu gani tena? Mimi natoka Bukavu nimekuja kumfuata, natoka Uvira nimekuja kumfuata, nimekuja kukufuata bwana Matt Pro.
Na unatoka Uvira. Yeah.
Sasa inakuwaje hata kama ni ngoma ya bure ndo nipatie kama ni mwanafunzi wako?
Hapana.
Da. Lakini nikawa natumika kama nataka sitaki hivi. Ya kwanza ni ngoma ambayo sikuiandaa. Alafu ukiangalia tena ananipatia producer ambaye naye simfahamu nini vitu kama hivyo. Kwa tukajaribu kutumika, lakini kipindi tunatumika kuangalia gisi Daddy anavosuka beat,
Umepata ile motisha.
nikawa naanza jisikia mbona hapa kuna kitu hapa, unaona? Kwa tulikuwa tunatumika, Daddy anatengeneza beat huku na mimi najiongeza ongeza.
Andika mistari. Yeah.
Kwa vitu kama hivyo. Sikufanya muda mrefu sana, nikamaliza ngoma ikatoka. Baada ya ngoma kutoka pale ya ikabidi nije nikaja na ngoma hizi mbili, Kichefuchefu na Kesho.
Mbili. Chef Chef na Kesho.
Huku mimi najua watu Kichefuchefu kabisa ndo ngoma ambayo watu wakisikia watasema ni madawa.
Chef Chef ndio anatimua.
Na nilipofikisha mzigo hapa nikategemea kabisa Kichefuchefu ndo watu watapokea kabisa. Na hiyo hiyo Kichefuchefu ndo ilikuwa ya kwanza kabisa mimi kufikisha kwenye radio, kwa Jimmy Biabele nini vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia bro, bana, Hiyo Kesho ndo ikaja kutoboa mpaka ni
Ya imekuja kwa bonge la hiti na ni ngoma ambayo imekutambulisha sana kwenye jamii. Sikuwagi mnafiki.
yeah.
Nasema hata mara kwanza mimi kusikia ngoma yako na nikapenda. Ilikuwa gani Kesho? Uliwahi kunitumia nyimbo, baadhi ya nyimbo sana nilikuwa nasikiza nasema "Ah, hapa bado." Lakini kipindi nilipokuja kusikia ngoma Kesho nikasema hapa kuna kitu.
Yeah.
Na mpaka hapa ndio ulikuwa mwanzo wa safari kusema mimi huyu kijana anafanya vizuri. Na ndio kipindi nikaanza kukubali na kufuatilia kazi zako.
Okay.
Lakini mwanzo nilikuwa naona kama mawenge mawenge hii hapa tuendi hapa.
Mwanangu, ile ni ngoma ya bure kabisa. Tena ni ngoma ambayo sikupangaga.
Yeah. Yeah.
Ni ngoma ambayo maana yake ni hivi gizi ninavyokuambia tu hapo.
Ya, Mungu ana mipango, anasemaga Mungu ana mipango yake. Unapanga hivi alafu anapanga hivi.
Yeah. Kwa hiyo nashukuru.
Ya, tuseme sana hongera sana kwenye harakati zako za muziki. Sasa hivi tunaona kuanzia Kesho mpaka unafikia hapa, mambo ambayo unaendelea kuyafanya ni mambo makubwa sana, unaendelea kupiga hatua kila kukicha. Nakumbuka katikati ya huu mwaka kuna kipindi tumeona umepata matatizo kupitia akaunti yako ya YouTube ambayo ulikuwa nayo imehakiwa ikapotea na ukaanzisha mwanzo mpaka mwisho. Labda kuna watu ambao labda kitu hawajawahi kukiongelea sehemu yoyote ile, lakini kupitia FiziEmpire labda unaweza ukashare mawili matatu ili watu wapate kuelewa imekuwa vipi.
Kwanza kupitia ile akaunti yangu ni vitu ambavyo kwanza sipendagi sana kuviongea.
Yeah.
Maanake sipendi, ni kama kunikumbushia mtoto wangu. Maanake nimeshafisha mtoto, nimeshajitahidi, nimeshaanza kumsahau, alafu tena unaanza kuja kuniuliza bana, inakuaje ule mtoto wako nini? Kwa utakuwa kama unanitonesha tena kidonda hivi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ile imeenda vile, na sasa hivi mashabiki hawakuniangusha baada ya kufungua hii nyingine mpya. Mashabiki hawakuniangusha kabisa, nashukuru Mungu, hata hii mpya ndo inaenda vizuri hata kuzidi hata ile. Ni kitu ambacho sipendagi sana kukiongelea kivile, ila nashukuru Mungu. Hata hii akaunti yangu mpya mashabiki wameipokea vizuri baada ya kuwaonesha bana nimepoteza ko walinifuta machozi, wakaniambia kama tuko pamoja na wewe, japokuwa ile imekwenda, acha tukuoneshe tu kama sisi tuko pamoja na wewe. Kwa nashukuru sana mashabiki zangu kwa kitu ambacho mlichokifanya. Huo ndo uzalendo, huo ndo utu, huo ndo upendo, huo ndo ushabiki. Na kingine ni kusema tusishie njiani, tuendelee kupambana ili mradi tuangalie kama kesho tutafika wapi. Hiyo inatosha.
Tunapozungumzia mziki wa Uvira, ukitaja wasanii wanne watano, lazima utaliweka jina la Mairo. Kipindi cha mwanzo tulikuwa tunaona tofauti kati yao na Mr. Gave.
Kwa nini unasema wanne watano?
Hii nasema tukisema wasanii watano Uvira ambao wanafanya vizuri, mimi sijasema mmoja wa pili au watano, tukisema top 5 ya wasanii ambao wanafanya vizuri Uvira, lazima utamsema Mairo.
Sasa hapo subiri kwanza. Hapo kama nakuelewa. Hapo nakuelewa.
Wale watano bora Uvira, lazima Mairo ndio utamsema ndani.
Okay.
Lakini kuna kipindi hizi kipindi za maawade tuliona male message mlikuwa na tofauti tofauti sana na Mr. Gave. Lakini siku za nyuma tunaona ukaribu umekuwa sana, unaweza ukaposti kitu aka comment na aka vile vile na akaposti na aka comment. Huu ushikaji wenu umemalizwa na nini? Kwa sababu mbele tunajua mlikuwa na tofauti.
Yeah.
Alafu katika tukaja mnakuja kwa marafiki. Hii nayo iko vipi?
Kwanza kabisa mimi na Mr. Gave hatujawahi kugombana.
Lakini tatizo zilikuwepo kipindi cha le message ya kipindi alishika yeye au kanuna huku ndo watu wanasemaga.
Unajua muziki ni hivyo, watu wanaweza fikiria eti hao wawili hawaongei. Zaidi sana mashabiki, yanakuwaga ni mambo ambayo mashabiki ndo wanafanya mambo yao kivile, lakini tukiangalia vizuri kama unavyosema hapo nyuma, kuna vitu fulani ambavyo labda havikukuaga sawa kati yangu na Mr. Gave. Unajua mimi bora, Gave bora, kwa hiyo mashabiki wenyewe ndo wanaamua kule, unaona. Lakini tulikuja kaa na brother tukaoneshana tunafanya kitu gani, lengo ni nini, mbona kama tunahangaika, kama tunapiganisha kwenda huku na kule, lengo letu ni moja, tunapiganisha ni muziki wa Uvira ndo uende mbele.
Uende mbele.
Sasa tunafanya nini? Kwa tuliongea vingi sana siku ile, nakumbuka tuliongea vingi na tulielewa tunachokifanya.
Yeah. Yaani tuseme tatizo mlikaa mkakaa sehemu moja mkamwona muite tatizo liishe.
Yeah, lakini kitu kingine ambacho nimekuja gundua, inawezekana utoto nao ulikuwa unachangia.
Yeah.
Yeah, sababu mtu kama anaanzaanza kitu anakuwaga na kale ka kitu ka kiutotototo nini.
Yeah, complex wa Faransa wanasemaga hivyo.
Yeah, lakini baada ya kuja kujielewa, mimi nimejielewa, Mr. Gave amejielewa. Kwa baada ya kujielewa tukasema hapana, hapa sasa ni lazima tufanye kazi. Kwa siku zile tulikuwa tunafanya ni masifa tu.
Yeah.
Bana Mairo nini, bana Gave nini.
Yaani tuseme hivi wewe na Mr. Gave tuseme sasa hivi nyinyi ni washikaji.
Ya, tuko fresh na tunafanya kazi tu.
Kwenye hili swala la ushikaji sasa hivi maana ni Gave anapendana na Brianna. Na kuna baadhi watu wanasema mapenzi yao ni kiki, kuna wengine wanasema watu pelekana nafasi. Wewe kama vile mshikaji wa Gave, unahisi kweli hao wataenda mbali?
Hayo mapenzi bwana.
Si mshikaji wako mnaongeaga, unasema ni mshikaji wako, mnakaa mnapanga mbili tatu, huenda mnaongea mambo mengi.
Mapenzi ni ya wawili.
Lakini kwa mtazamo wako unavyohisi.
Yeah. Wale ni mwanangu, mbona nipa mzigo mkubwa.
Hiyo siwezi unasema ni mshikaji wako. Kuna watu mpaka sasa hivi ukiwaambia Brisexy, Brianna na Gava wanapendana, nakwambia ni kiki.
Yeah, ni mshikaji. Kiukweli, yeah, kiukweli sikia nikwambie. Brianna anampenda nani? Anampenda sana Mr. Gav. Pia Mr. Gav anampenda Brianna. Kwa hayo masuala ya kusema kuoana kutokuoana ni wao sasa ndo watakaojua, lakini inajulikana na ni wazi kabisa. Hayo masuala ya nini kiki, hapana, sio kiki. Ni wazi kabisa kama wanapendana, lakini kuoana na kutokuoana ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuata, hii ni habari ya ndani kwa sababu ni mshikaji wake na Gavana anatupatia ni moja kati ya exclusive kusema kwamba sio kiki, ni wanapendana na iko really.
Yeah.
Labda sasa tuongee Mairo. Tuseme Mairo wa mu 2022 na mu 2023. Difference iko wapi?
Da, kuna utofauti sana.
Yeah.
Mairo wa kipindi kile alikuwa anafanya muziki kwa sababu ya masifa. Eti bambo une. Unaona? Manake wanione tu.
Bambo ne.
Yeah, Mairo wa kipindi hiko alikuwa ni mwanamuziki ambaye akisikia bwana sehemu fulani kuna show. Mwanangu hata kama sijaalikwa, afadhali nitoke nyumbani ya mguu.
Unaenda.
Manake naenda na kanyaga pole pole tu hadi nifike sehemu ya tukio.
Ulikuwa unajipendekeza, ina maana.
Ya, naenda nijipendekeze, unaona? Na nikifika sehemu ya tukio naanza ongea na MC, mwanangu nisaidie basi niimbe nini vitu kama hivyo, ili mradi tu watu wanione. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamuziki ambaye alikuwa anategemea nikienda pale stejini nikiperform nitapata ile kidogo kidogo wa 200 wakuja kunipatia 200 300, haya napata nini ya kwenda kuenjoy nini vitu kama hivyo. Unaona? Huyo huyo Mairo wa kipindi hiko alikuwa ni Mairo ambaye akitoa ngoma alikuwa hana muda wa kujua kama mitandao ipo. Yeah, umeshaona? Alikuwa mtu ambaye akitoa ngoma, yeye kitu ambacho alikuwa anakifanya, anaweza toka Kavimvira hadi huko Makalundu.
Wewe mwenyewe.
Yeye mwenyewe Mairo, hapo sijiongelee mimi, namuongelea Mairo wa kipindi hiko.
Ah, pole pole. Pole sana. Yaani umesota kutoka Kavimvira mpaka Kalundu.
Unaona? Ya mguu kabisa. Ukikutana na Yesu kabisa.
Unakula lwa Yesu.
Ukikutana na Mairo, Mairo vipi unaenda wapi? Anafika hapo mbele hapo. Kumbe jamaa, sasa huko napokwenda naenda fanya nini?
Kumbe ndo unaenda mpaka Kalundu.
Maana naenda kwenye maedisio. Unaona? Naenda kwenye edisio nisaidie bwana.
Ah, tuseme ni kujitafuta labda lakini.
Hata kama kujitafuta, lakini sasa hivi kuna kipindi nakaaga naangalia. Sasa mbona ule Mairo alikuwa na nini kabisa, unaona? Kwa naweza nikasema hata mashabiki wanaweza wakayaongea. Kuna vitu ambavyo viko, kuna tofauti mkubwa sana. Sasa hivi Mairo akifanya ngoma, ni ngoma ambayo yale masuala ya kuposti au kutegemea vitu fulani fulani nini, nikiposti kwenye nini, kwenye mitandao yangu ya kijamii watu wana enjoy mara moja.
Yeah.
Na sasa hivi Mairo sio yule msanii tena wa hivyo. Sasa hivi Mairo ni madili zinagongana. Nafikiria watu mnashuhudia madili zinagongana, wa huku wa kule nini, na kuna zingine dili hadi tunakataa.
Yeah.
Mtu anakuja na pesa zake za njaa, tunamwambia mwanangu tulia. Kwa hiyo siku hizi mambo yako vizuri.
Yaani tuseme mfuko umenona.
Yeah, mambo yako vizuri kabisa.
Nakumbuka umefanya ngoma pamoja na Lolilo, ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma nzuri na ndo watu walianza kuona tofauti wa Mairo kwa sababu umefanya video kali, vile vile umefanya na msanii mkali. Lakini ile ngoma ikupostiwa kwenye channel yako, tumekuja kuiona kwenye channel ya Lolilo.
Yeah.
Ilikuwa ni kitu ambacho mmepanga au Lolilo mwenyewe ndo amesema ya hii wimbo hauwezi kwenda kwenye account yako? Kulikuwa na maelewano fulani, kwa sababu tunaona sasa hivi weka muziki kwenye mitandao kuna ile sehemu ambayo msanii anapata, lakini tunaona wimbo uko kwenye channel ya Lolilo mpaka hivi.
Yeah.
So ina maana ufaidiki chochote kupitia ule wimbo au uko vipi?
Ile ngoma imenisaidia. Imenisaidia na ni kitu ambacho sisi tumepangilia, sio mimi na uongozi wangu.
Yeah.
Tumeenda tukafanya na Lolilo baada ya kufanya kazi. Kwanza Lolilo mwenyewe mwanzo mwanzo alikuwa ananichukulia poa sana.
Yeah, mtu wa kawaida sana, si mtu wa kiaya.
Mtu wa kawaida tu sana. Yeah. Mtu wa kawaida sana kabisa.
Mtu wa mbone.
Lakini nilipofika pale, kawaida tu ni tulipoingia studio Mwamba alipo kwa Bedi Best.
Mlifaa kwa Bedi Best nadhani. Yeah.
Mwamba aliposikia uimbaji wangu, sema da, mbona hapa kuna kitu hapa. Unaona? Vitu kama hivyo. Kwa baada ya hapo Mwamba alipenda audio sana. Amekubaliki sana kabisa. Kwa baada ya kumaliza kuimba pale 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 ndo tukaanza best.
Yeah.
Manake ndo akanikubali. Lolilo alikuja kunikubali sasa mle mle studio sasa. Ndo akaona wakati tunaongea alikuwa ananichukulia poa, sababu mi ni mtu ambaye naweza fika kwako Na sitakuonesha eti mimi ni nani, mimi ndo hivyo tena, mimi siko vile.
Lakini kipindi mnaongea masuala ya collab anaona kawaida.
Bwana mwanangu, mimi nakuja hapa ni hivi ni hivi ni hivi. Wewe unaimba kweli mzee, unaona vitu kama vile, unaona. Lakini bro alipo nani sasa mle studio, ndo kumbe hapa kuna kitu mwanangu, hapa inabidi tufanye video kali.
Yeah.
Kwa hiyo tukafanya video kali na ilikuwa mara ya kwanza kufanya na Oli Black.
Yeah, video.
Yeah, tukafanya na Oli Black. Kwa wakati sasa tumeshamaliza sasa ndo tukawa tunaongea sasa mimi na uongozi. Hii kazi tuifanyeje? Mbona pesa zimeenda nyingi? Tumegharimu vitu vingi, tumegharimu muda, tumegharimu pesa.
Elimu pesa.
Kwa tufanye kitu gani ili mradi hii kazi isiishie hapa hapa tu, hapa hapa nyumbani Uvira tu. Ikabidi tuangalie, tukasema hapa cha kufanya kizuri zaidi ni vizuri ili mradi isikike hata pale Bujumbura, isikike masehemu fulani fulani nini vitu kama hivyo.
Ndio mkono ni bora ende kwenye channel ya Lolilo.
Inabidi Lolilo ndo aposti.
Yeah.
Kwa hiyo ikanibidi mimi niongee na Lolilo. Mwanangu unaonaje bro sio mbaya nini?
Lakini kwenye ile masuala sasa ya pesa, kwa sababu tunaingia Lolilo ni msanii mkubwa, ana mitandao mikubwa sasa hivi ambayo inamuingizia chochote kile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, kuna faida ambayo unapata au ndio unasema tu ni kupeleka muziki wako ende mbele?
Mimi ni mkweli. Mimi ni mtu ambaye nakuwaga mkweli. Kwanza ili mradi tena Lolilo aiposti pale. Tena tumemlipa sisi. Yeah, tumemlipa kabisa ili mradi aiposti. Maana yeah, ili mradi aposti kabisa kwenye channel yake ilibidi tena tumlipe.
Aposti wimbo wake kwenye channel yake. Yeah.
Yeah, na tumemlipa kwa sababu kitu ambacho tulikuwa nakitafuta sisi.
Ni kupeleka ile mazingira attention watu wa Burundi wakutizame.
Yeah. Watu wa Burundi.
Yeah.
Lakini ukiangalia baada ya pale, baada ya ngoma kutoka, kweli ngoma imefanya vizuri pale.
Yeah.
Ngoma imefanya vizuri kabisa.
Je, kuna wasanii ambao wa Burundi ambao kwa sababu yeah.
Kuna hata kina Fizo, unaona Fizo? Ilifika kipindi alichukua ile ngoma akaiweka kwenye status zake akaposti nini vitu sasa sijui kama Light angelikuwa mimi. Kipindi kile nilikuwa bado sijakuwa na nani.
Yaani unasema Lolilo ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuongoza, amekunyooshea njia, tuseme amekupitisha kwenye kilalo hivi.
Aha. Aha, yeah. Mimi na imani ngoma ile kwa kuwa Lolilo akifanya kitu lazima Diamond aone.
Yeah.
Akiposti lazima Alikiba aone, na nafikiria watu tumeona hapa nyuma nyuma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo najua sasa hivi mimi sio mgeni kwenye macho ya Diamond, mimi sio mgeni kwenye akili ya Alikiba nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika maisha ni kujitafuta bro.
Yeah.
Kwa wakati tumeona hapa tunaweza tukapata chochote fresh. Angalia hapa nyuma nyuma tu, hapa kipindi naenda enjoy Bujumbura. Kuna sehemu nakaa unasikia ko ko ko.
Yeah.
Hii si ngoma yangu hii. Unasema inakuaje hii? Unaona? Nasema hapana, Lolilo ile kitu imefanya vizuri.
Poa sana. Kuna mashabiki wengi wanasema kuna kipindi uliwaongopea, yani tuseme uliwadanganya.
Yeah.
Kuna kipindi tuseme kama ni mwaka jana uliwahi kuposti sana unataka kufanya collab pamoja na Beka Flavour, msanii ambaye alikuwa ni wa Yamoto Bendi zamani, sasa hivi anafanya kama vile solo artist, ni msanii wa Tanzania.
Yeah.
Alikuwepo hapa amefanya show Baraka, amekuja vile vile hapa Uvira amefanya tamasha, tumeona ilikuwa ni uzinduzi wa EP yako na mkaenda Burundi, tumeona baadhi ya mapicha, lakini mpaka sasa hivi ngoma haijatoka.
Yeah.
Watu wanasema hii ilikuwa ni kiki, mshikaji alikuwa anataka zake kuvumia kwenye picha, lakini ngoma tuoni mwaka huu, tunaenda kwa mwaka wa pili bro.
Profesa Mairo sio peke yake. Profesa Mairo ana watu ambao wanamwambia twende hivi. Unaona? Naweza nikasema labda kitu ambacho naweza nikajilaumu kidogo ni ile kuwaonesha, kuwapatia zile picha ya kabla ngoma haijatoka.
Kabla wimbo haijatoka. Lakini wimbo mmefanya?
Ngoma ipo tena kali ya hatari.
Au utakuja kutuambia disc dire kwa producer imeungua ndo maana project haijatoka? Kwa sababu wasanii nyinyi mna mambo mengi, mnapoboronga kwenye mambo hamkosagi kwa kuja kupitia.
Hapana. Hapana. Tena ule jamaa ameniimbia vizuri sana.
Utatuambia disc dire imepotea. Sasa ngoma ito.
Ngoma ni
Hivi ni kitu gani ambacho watu hawakifahamu kutoka kwako bro?
ya Prof Mairo ni mtu ambaye hajipendagi sana. Ya, manake Prof Mairo ni mwanamuziki ambaye au ni mtu tu, ni mtu ambaye anajua kesho atakufa. Kwa pamoja na yote, hata awe mtu gani, hata ni iwe na hizi sifa ambazo ninazo sasa hivi, mwisho wa yote nitakufa.
Chini ya udongo kama kesho.
Ya, ko hivyo tu, huyo tu ndo Prof Mairo.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia ni mtu ambaye yuko ni mtu poa sana. Ya, basi.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii tuseme umeshabobea sana kwenye muziki wa Uvira. Sasa hivi tunaona huu mwaka hasa miaka mbili mitatu ya nyuma kuna mapaje mingi za Facebook ambazo zimejitokeza kwa zinaandika habari za wasanii, kuna baadhi wanasema kuna zingine mapeji zina kama vile habari za ushabiki. Wewe kama vile msanii wa Uvira unaweza kuwa na neno gani par rapport hizi mapaji ambazo tunaona sasa hivi?
Peji zinasaidia, lakini pia Wafaransa sijui walisema, mimi sijui sana hivyo Vifaransa, lakini kuna neno, kuna msemo wa Wafaransa wanasema si c'est trop c'est mauvais. Unaona, sasa kuna ile mambo yakizidi kabisa unakuta huko sio.